Uziwa maeneo ya parale ya serikali, aliyeuza, aliyenunua, aliyesaini, shahidi, wote nawataka Jumatatu ofisini wajisalimisha, natoa siku 14. Narudia tena, aliyeuza, aliyenunua, aliyesaini, aliyejenga, aliyepokea pesa, natoa siku 14 ajisalimishe ofisi ya DC.
Mtu anaenda anachukua eneo la serikali, anauza, anakula, analewa, alafu anaweka mguu juu, anaitukana serikali. Serikali haibiwi. Nyinyi mnajua hayati alikuja hapa akatoa akarudisha viwanja 3,000. Siku moja nimekuja hapa nahamasisha mambo ya uandikishaji, nikanywa kahawa na wazee wawili watatu, wanasema maeneo yetu haya, yetu yako. Sasa kwa kuwa tulikuwa kwenye hamasa ya mambo ya uandikishaji, nikaona wazee siwezi kubishana nao. Nimekuja nasema anaambie eneo la paraleli, na nimeambia linaanzia hapo, si ndio? Kwa hiyo inawezekana hao wote wamenunua. Mwenyekiti, naanzia pale wote hili. Kwa hizo nyumba zote hizi zote zote unaenda mpaka huko chini kote, umeibia serikali. Serikali ndio yenye mahakama, serikali ndio yenye polisi, si ndio? Sasa kuna mambo mawili tunajadiliana hapa leo tupate mwafaka. Wale mliouziwa bila kufuata utaratibu, tunataka sasa mtuambie DC, mnishauri mimi sasa, si ndio? Mnaniomba DC, tunaomba sisi tumeuziwa nje ya utaratibu, mtoe ushauri hapo kabla operation haijaja. Na kama kuna mtu alikuuzia, wewe kuwa muwazi, sema DC, mimi nilijua na fulani, nimeshajenga, alisema eneo ni lake, unanisaidiaje? Niko hapa na wataalamu, mko full package, ili tuchakate. Jumatatu tukija, ukija kule tunapata mwafaka nini kinataka kifanyike. Ndio ujue kwamba mali ya serikali haipotei bila utaratibu. Wewe sema kama alikuuzia mwenyekiti, mwambie DC, mwenyekiti aliniuzia, utanisaidiaje? Diwani hajanileta. Nikasema diwani kamleta. Hata diwani kapigwa usiku simu, mara DC anakuja huko. Kwa hiyo akasema oh, DC kamleta diwani kaja kutumia. Hamna, nilikuja hapa mwaka jana, mnakumbuka nitoa ahadi. Sasa raia mmoja jana akaja akasema, DC, mbona hujaje, viwanja vinaisha, watu wanauza. Kuna mtu mwingine ule kauza viwanja akachukua mpaka mke wa mtu. Yaani wewe unachuuza mali ya serikali unaenda kuvuruga ndoa ya mtu. Usimtaje, lakini tutadili naye, tutambana kwa vile alivyouza, ili asijue kwamba kuingilia ndoa ya mtu ni kosa. Huwezi kuhonga mke wa mtu kwa mali ya serikali.